Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Okay, naitwa kwa jina la Brashengwa Honore Chigwire. Tulitoka hapa kupeleka chakula Mukera kuendelea ti kule kwa Lumanya, na njia zinaharibika kule kabisa, njia inakufa, magari ziko na pakula mizigo munjia, maake shida sana, njia hazina vilalo, zinaoza tu.
Na hivyo kama njia zina vilalo na hizi ni gari kubwa kama uba mitoni mitoni kwa Fizi mitoni unakuwa très compliqué sana. Mko mnafanya haya pour que mufikishe mzigo salama sehemu husika.
Tunafika pale basi tunajitahidi tu, mzigo ni nyonjo, inaomba kuifikisha kwenye mulipatana, mtafikisha mzigo. Nafika pale tunadeshari, tunatumikia kwa gari, tunaona kama ilikatala kuvuka, tunadesharge mizigo, tunavusha gari, tunapakiza tena, tunaenda, tunaendelea na safari yetu mpaka na gisi tutafika ku destination kwe mzigo iko naenda.
Na Ndio. Na njia za Fizi ni njia zenyewe zinakuwaga na wasiwasi sana. Sasa ile mkupakula pakula mizigo ya watu sehemu za kuharibika haribika, muone kama ni ya risk ya kuingia mikono ya watu wabaya, vitu watu vikapelekwa. Cha ajabu bosi ambaye alikuwa amekutuma akashindwa kuja kukuelewa kama ni kutokana na ugumu na hali ya barabara ilivyokuwa.
Bwana, ile inakuwa sasa ni bahati mubaya. Tuliweza kufanya ile kazi, hatukukuna mwalituderange, lakini tunasikiaka wengine kama baliangukia mwele mitego ya watu, mikono ya watu wabaya. Sawa, ni neema ya kila mmoja basi.
Mwe na mkwenda hivi Mkera, mko mnazungukia kule Fizi au mko mnapandia hapa Katanga?
Tusenda zunguruka Fizi. Fizi kupita Kananda kuendelea Mukera.
Na mko mnatembea gari ngapi? Kwa mfano unaweza kuwa umetangulia wenzako bali kuacha huku nyuma, ipo problème kakia kutokea. Eske ma réseau ziko namna ya kumpigia mtu simu nini yoyote vile ma réseau vinapatikana kule?
Rezo ziko nakuwa ziko fasi zimoa zimoa na fasi ingine hakuna rezo.
Sasa kwa mfano gari na kuharibikia fasi yenyewe haina réseau na ndio ilikuwa mkingali mwale, maana wote bakiaka pale mpaka siku wenzako watarudi.
Pale unaomba unarudia kama ni nyuma kwenye rezo itakuwa iko, au kama utaendelea mbele ndio unapasha wenzako habari. Ndio.
Sasa problème ni moya, wewe ndo shofere, wewe ndo kunaenda kule, unaweza ukaambia watu nini ambao wanakutazama kwa Tanganyika TV kutokana na hali ya ugumu na changamoto ambazo huko mnapitia juu ya ubovu wa barabara?
Ndaiza baambia banahusika na kututengenezea barabara, hakuna mwanaweza chukia naye njia kwao ioze. Batutengenezee barabara tukuwe na pita na kwa usalama, twende kwetunaenda na tunarudia kwa usalama bila ile masumbuko yote ya munjia. One magari zenda nabomokea mule munjia hivi, unajitwanga twanga mabibambazi, ona gari gisi nafanana juu ya njia mbaya.
Problème sana. Problème sana. Sawa wana
Na hii ilikuwa retroviseur hii mele tulijipiga mkibambazi ikatokea pale.
Ya pia. Kubele maana hivi kwa mfano mko mnaenda mkupanda mlipanda gari ngapi?
Tulikuwa magari za mingi. Za mingi tu sana bobamwa bangali kule make atunkusata madi kamio pase kule.
Na zote zisharudi? Sawa, tunashukuru kwa muda wako.
Sawa.
Difficulté ya kupita mbarabara inakuwa iko mingi. Inaonekana serikali yetu anaonekana kama ba irresponsable paske abajali tena mateso ya sisi wa raia. Sisi kama tunatoa ile makuta tunauza ile madocuments ya mtu gari, na sisi tunaweza taka watutengenezee barabara tukuwe napita ku njia yenye huko na usalama. Juu unaona mwa hii territoire, mwa hii province yetu mnaonekana ma province yetu ya Sud Kivu mnaonekana ma insécurité mingi. Unaweza kia jikutana na kwama kushimu, barebele wanakutana pale wanakuchinja pale. Hakuna wanasahau mateso ya este yetu ya Kongo gisi iko. Ndio maana sisi tunaweza penda tukuwe napita monjeko na usalama. Hawezi penda bakikutana equipage yetu yote ya mtu gari ilichinjiwa juu ya mashimo yenye inaonekana ndani ya barabara yetu.
Ya barabara, okay, barabara ingekuwa iko bien ni very very tu.
Ndio barabara inaonekana kwa mzuri, tulikuwa tukatembea na sécurité ya mzuri. Ndio unaweza kutana na difficulté fulani me isikie kwa tokana na shida ya barabara na unalipa mataxe zako zote za barabara.
Na kuko shida zingine unazionaka na pia gisi shoferi anaweza jitahidi anaziepuka naenda juu ya barabara kwa bien.
Hapa sasa nilikuwa na telefoni yangu pale nikuonesha problème ya barabara tu maye mtu gari yangu pale natafuta enda kwa maporomoko makubwa juu ya tatizo ya barabara.
Lakini swate barabara nyikuwa mzuri na mimi ndaingia jikutana, mimi napatia serikali ile yaliyo yake, na mimi mtu gari yangu natembea mzuri narudia mzuri bila pane yoyote, na mimi naweza sikia mimi narizika kabisa. Vraiment serikali yetu ituangalie gisi tatengeneza mabarabara, inakuwa ni mateso wanatutesa na mataxe mingi tunapata kwenye mitugari zetu.
Asante kwa muda wako. Bila kujitambulisha kwa majina.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Rodrigue, Bunyumba ni Bukavu. Okay, nilikia huku ku territoire ya Fizi kikazi kabisa.
Kikazi, unajua ibulo hapo.
Ndio.
Natumaini Mungu atakubariki na utafika salama.
Asante sana mtangazaji.
Changamoto kwa mwanaume ni jambo la kawaida.
Asante sana.
Imeandikwa utakula kwa jasho. Hawezi kwa. Pole ndugu yangu.
Ndio.
Naona kabisa wewe ndio umechoka swa, umetoka kule umedevie.
Tunakuya huku mpaka naikala hapa ni malali njo inatuma mchoko ya balabala. Serikali yetu inapuuzia sana.
Ndiyo.
Yenye nchi ya kigeni natuzidia, hawezi kuwa ministre utume watoto Bulaya. Lakini serikali yetu ukikuwa shefu natumikia tumbo yako, haukumbuke kama wengine wanaweza tumika. Wewe unatumikia tumbo yako. Tunasumbuka sana mbalabala demo admi tuko munjia. Hatuyue tutafanya nini juu hatuna kitu. Sa vile hii balabala inaoza sana, maire de la ville iko pale, anapashwa angalia, anatuma mashini basi nafunika. Lakini saa hii iko naangalia pale kamba yake tuko nalipa franga mingi sana, lakini hakontrole balabala, anatumainia tumbo yake, hatumainie tumbo ya wanadamu. Maana serikali yetu shakuwa tunaanza tukana presida, japo presida haiko ndio atakia tengeneza hapa. Aba chini yake ndio anapashwa tengeneza. Sasa presida tutamchukilia nini? Na bachini ndio wanapashwa tengeneza balabala. Presida haiko mubaya, lakini bachini yake ndio babaya.
Kumbe ulikuwa na lipi la kumalizia wewe kama vile Mkongomani kuhusu haya mateso yako unapitia?
Mie ni mkongomani asampo sana, nazaliwa Bukavu na komalia Bukavu, village yangu Nyingweshi. Lakini serikali yetu sa vile maire de la ville hapa tuko mu centre ville. Maire de la ville anapashwa contrôler balabala, anatia mo machine. Akinegocier gouverneur, e bwana mie mu vile yangu inaharibika sana, ndatia mashine hapa nitengeneze. Gouverneur hawezi katala. Lakini anapuzia tumbo yake tu. Pale na eneo ya Baraka yote inaanza zaraulika juu ya nini? Balabala na nani? Banaanza sema wakubwa ya Fizi ndio iko nakula, japo ni kosa maire de la ville. Maire de la ville ajikaze, atengeneze balabala, apalule, asitengeneze akia apalule juu ni route principale numero 5, apalule tu. Hii mashimu bakicompacte pale batu wanaweza kuwa napita kwa salama. Leo hivi une semaine et demie niko malali, tunatumika sana, tunachoka sana, hata dawa njiani hakuna.
Asante kwa muda wako. Kwa majina pale ulisema.
Asante sana. Naitwa Bahati.
Asante sana.
Kama unavyopata kuangalia mpenzi mtazamaji, hizo ndio changamoto ambazo tunazopitia hapa. Gari kupanda unakuwa ni mtihani umoja mkubwa sana. Dereva anajitahidi kuangalia namna gani lile roli litapita hapa. Dereva ambaye niliongea naye kwenye Tanganyika TV ni bonge jitu la mtu ambaye kidogo anaelewa kitu gani ambacho kifanya kutokana na ugumu wa hali chovu ya barabara. Tuangalie kwanza mbele ya Tanganyika TV, tushuhudie. Chini kuna watu wako wanatengeneza kuwekea na nini ndo nini, kutengeneza barabara angalau kidogo iwe fresh, inyoroke ili gari ipate nafasi nzuri ya kutembelea. Hizo ni changamoto ambazo sio za kusema, mwenyewe unashuhudia kwa macho, iko live video unaona. Ni kuangalia namna gani watu watapata msaada kuhusu hali kama na hii. Hilo ndo tukio linalosalia.
Unaona extraordinaire.
Ya, naona kidogo gari ilikuwa kwa kule umeitoa kidogo imefika hapa imekwama. Sijui una imani unatumaini utangoa mzigo utapanda?
Malheureusement wewe peke uko naona au kukua mbali, haiko audio meni visuel, wewe peke unaona barabara inatusumbua sana. Uniambia fasi saa hapa utamaliza 20 litre ya mazutu huko na imbisho na imbisho. Oro 20 litre tunakalikile unapasha enda kilometre hata 100 hata kilometre 50. Mais 20 litre itaishia hapa sasa. Sisi tutakuwa tuko natumika kazi gani? Njo maana wewe uende utusemee huko malalamiko yetu, serikali ijue kama tunataka watutengenezee barabara. Mimi nawaza ile yatosha. Asante.
Huyu ndiye dereva ambaye anaongoza roli kubwa hapo, umeona. Anafanya kazi barabara, anafanya kazi kwenye route numero 5 na sio hapa, tunasema anatembea sehemu nyingi nyingi sana hapa Kongo. Unaona mambo kama na hayo, mpenzi mtazamaji, umesikia maelezo ya kutosha na ni kweli sio audio, ni video. Wewe mtazamaji wetu unashuhudia hali halisi kuhusu changamoto ambazo wadereva wanazipitia. Wanaacha barabara kule namba 5, wanakwepa, wanaingia porini huku nako pia ni hali ya sintofahamu, huenda kuna usalama mdogo kwa sababu wao wanatembea na gari na mtu akiona gari kubwa hivi anafikiria labda mfukoni mambo yapo. Kidogo wanawakili vitu kama hivyo, changamoto zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo kutengenezwa kwa barabara, mpenzi mtazamaji, kuna umuhimu wake mkubwa sana. Kila safari yenye kuwa na mwanzo lazima iwe na mwisho. Hata mwanadamu unazaliwa kwanza, alafu unafata kufa. Na kuhusu habari pia, tumeanza mwanzo, tumeanza kule Kalunja kule sehemu husika ambako barabara namba 5 inapatikana, mpaka tumekuja huku Kingoni ambako watu wamekata barabara, wamesema kwamba wanalipa hela. Kwa hiyo ni mengi sana umesikia. Sisi ni Tanganyika TV, tunapatikana platform zote, YouTube, Insta, Twitter, popote pale ukiandika Tanganyika TV utatupata. Pia tunahusika na matangazo, tunatangaza biashara na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni Rashid Lusambo, Bruno Zema Reshar mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Dan Magic aka mtu mzima, mtoto sana, ila mautundu yake ndio atufanya wewe popote pale ulipo uendelee kutufuata. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wote ambao wanadhamini Tanganyika TV na wale wafuatiliaji wetu muhimu, watazamaji wetu ambao ni wakongwe sana, miaka mingi wanaendelea kuifuata Tanganyika TV, na wale ambao ni wapya, karibuni sana. Pia msikose kusubscribe channel yetu ili muwe mnapata habari za kukamilika kutoka jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC, maana Tanganyika TV ipo kimataifa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.